Refresh.
Baada ya kusign Wanene Entertainment na kuachia ngoma yake ya kwanza chini ya lebo hiyo, Speaking of Shots, Young Killer featuring Khaligraph. Sasa hivi Young Killer amekuja na ngoma yake ya Hunijui aliwashirikisha the legend Dully Sykes pamoja na the king of R&B Ben Pol. According to Young Killer ni kwamba yeye huwa haangalii wala hachagui msanii wa kufanya naye kazi. Either you are a star or not, yeye anachojali ni kazi yake kupendeza. And on Refresh leo Killer amezungumzia kuhusu ngoma yake hiyo ya Hunijui, lakini kwa nini ameamua kufanya kazi na Dully Sykes na Ben Pol.
Ben Pol ni msanii mwenye chemistry kubwa, ni msanii anaofanya vizuri, ana impact kubwa na collaboration nyingi alizofanya amefanya vizuri. Hicho ndo kilichonivutia zaidi kwake. Na Dully Sykes ni legend ambaye ni brother ambaye katu inspire, ka inspire watu wengi waimbaji. Na ni mtu ambaye tulikuwa tunamtazama, tulikuwa tuna dream ya kuja ifike siku tufanye naye kazi, na ndio imekuja imetimia. So nimejaribu kuangalia chemistry yao, Ben Pol nilikuwa nimefanya naye wimbo mwanzo mpaka mwisho. Siku hiyo niliyofanya naye nilikuwa na appointment na Dully. Nifika kwake nikamsikilizisha ule wimbo, akaupenda sana, akasema ngoma kali. Nikamwambia unaweza kufanya chochote, akasema inawezekana, smart. Siko nika book session studio, akaja Anene akaingiza kile alichoingiza, kwa hiyo nikawa nimeipata ile full package. Nikapenda sana ile chemistry ambayo ilikuwepo. Ameanza Dully, akaja Ben Pol. So zile ni chorus zilikuwa mbili tofauti, ila nimezikata nikaunga ikapatikana chorus moja. So nilipenda kwa sababu my brother niliamini kabisa watatendea haki wimbo wangu, na ndio ambacho kimetokea. Watu wote wanapenda. Kuna watu wanapenda Ben Pol amefanya hivi, wengine wanapenda Dully kafanya hivi, wengine wanapenda mimi. So hiyo chemistry ndio ambayo nilikuwa naitafuta na ndio niloipata.
Lakini Dully Sykes ni legendary kwenye huu muziki. Everybody knows that. Sasa kupata nafasi ya kufanya naye kazi, unaizungumzia vipi?
Dully Sykes ni brother ambayo inahitajika hawepo kwa sababu ni mmoja kati ya waassist walioifanya Bongo Fleva ikawa hapa. Unajua kipindi cha Julieta, kipindi hicho kilikuwa kinafanya tunaimba zile talent show za shule bila kujua kwamba zinatupa confidence kusimama mbele ya watu na kuperform nyimbo zetu kwa baadaye. So tulikuwa tukiziimba nyimbo zao. Dully Sykes ameweza kubadilika kufuatana na game inavyoenda, kutokea katika ile kama unajua kuna wasanii wengine wa zamani mpaka leo hawajabahatika kubadilika na wako vile vile na wanashindwa kwenda paka na system ambavyo ilivyo. So Dully amefanikiwa katika hilo, kabadilika kuanzia huko alikuwa ameenda nao sawa, imefika hapa katikati amebadilika kwenye ngoma ambazo zimekuja kuja hapa katikati, anaimba ngoma za kuchanganya zile zilikuwa zinaitwaje zile sui za house sui nini, kaimba imba mabongo flavor yale nini nini shikide, unaona anakuwa na change kufuatana na mazingira. Sasa hizi kaja kapiga ngoma yake kwa mfano na Harmonize zile, unaona kabisa anabadilika kufuatana na mazingira. Round hii kanipigia chorus yangu na hakuna alomboa, kila mtu anafurahi anasema Dully kafanya kitu kizuri. So ni bro ambaye anabadilika kufuatana na mazingira na ni mtu ambaye tunajivunia katika industry yetu kwa sababu ni mmoja kati ya wasist ambao wamefanya Bongo Fleva yetu kuwa hapa ambapo imekuwa.
Few days back on Refresh we had Dogo Janja alizungumzia kwa mara nyingine kwamba kibongobongo hakuna star anayevaa kumzidi yeye. But kwa upande wa Killer seems like hakubaliani na hilo. Msikilize hapa on Refresh akipingana na kauli hiyo ya Janjaro.
Wote ambao wanajisifia wanajua kuvaa, mna wanaojua kuvaa hata mmoja. Wote tunajistiri. Wapo wanaojua kuvaa wako mbele, unaona kabisa watu wanaweka vitu ambavyo ni kweli. Sasa unaweka kitu ambacho kesho kesho kutwa shabiki yako unapanda jukwani unakuta naye kavaa, afu unakuja mbele yetu unasema kwamba unajua kuvaa. Siwezi kubaliana na wewe. Kitu ambacho unakivaa shabiki yako anakivaa, hata kama akivaa shabiki yako mtu mwingine anakipata na anavaa na vitu kama hivyo, haiwezekani. Wote tunajistiri. Hakuna mtu ambaye anajua kuvaa. Wote tunajistiri, tunaenda tuko smart tu fresh, kila mtu anatoka smart. Lakini mi kauli zao mi sielewani nazo, yani sijakubaliana nazo. Mimi naamini wote tunavaa, tunapendeza kama hivi, lakini ukitaka kujitamba unakuwa unakosea kwa sababu huku ni kujistiri tu, tuko smart. Mziki wako inabidi ujiuze kwanza, kwa sababu unaweza ukawa na muonekano mzuri, kwani wangapi tunaona wameonekana mzuri lakini wakitoa ngoma zao ni mbovu kiasi kwamba hata wao inawapa uvivu kuzisikiliza. Kwa hiyo kikubwa kazi inabidi iwe bora, wimbo mzuri, shabiki hata kama muonekano wako mbaya, lakini kama wimbo wako mzuri, shabiki hawajakupenda kipindi unaonekana hivyo, anakupenda mziki wako. Ile inabidi tu uonekane smart tu, uwe smart, uendane na matukio yalivyo, Tusitegemee sana kwenye attention, kwa sababu attention pia ndio inaokuja inaharibu pia hata mziki wetu. Watu wana concentrate sana na matukio kuliko kazi. Kwa hiyo unakuta hata kazi zetu tunakuwa tunafanya kazi na kuonekana wanafanya upumbavu, kwa sababu unakuta mtu kashapiga tukio lake huko lina trend Instagram na trend wapi. Kwa hiyo hata ukifanya kazi yako unakuwa unaonekana watu hawakufuatilia, wanafuatilia matukio. So sitaki kuamini sana katika matukio, tupush sana kazi zetu ili kuweza kutusogeza.
Refresh.